Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Karibu ni Oktoba 4 mwaka 2019. Karibu katika MCL Magazetini ninayekuletea uchambuzi wa magazeti leo. Mimi ni Johnson Jozi na hapa mezani tayari na magazeti matatu: gazeti la Mwananchi, gazeti la Thecitizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti, gazeti pendwa, gazeti linaloongoza kwa michezo na burudani hapa nchini Tanzania. Moja kwa moja twende tukaanze na gazeti la Mwananchi, tuone habari kubwa kwenye gazeti la Mwananchi kama linavyoonekana ukurasa wa mbele likiwa linavutia kabisa. Stori kubwa inasema utata RC kuwacharaza bakora wanafunzi 14. Stori nyingine inasema uchaguzi Chadema sasa kaa la moto. Ukitaka kujua ni kwa nini kaa la moto, pata nakala ya gazeti la Mwananchi upate stori hiyo kwa undani zaidi. Stori nyingine inasema jaji mkuu awapa dokezo mahakimu kesi za uhujumu uchumi, DPP aonya mawakili. Ukitaka kujua kuhusu stori hiyo upate kwa undani zaidi, ikiwa inapatikana ukurasa wa pili, pata nakala ya gazeti la Mwananchi upate stori hiyo kwa undani zaidi. Lakini stori nyingine inasema Lissu atafuta wakili wa kimataifa. Ukitaka kujua ni kwa nini Lissu atafuta wakili wa kimataifa, pata nakala ya gazeti la Mwananchi upate stori hiyo ukurasa wa 4. Naam, tukiachana na gazeti la Mwananchi twende kwenye gazeti la Thecitizen, gazeti linaloandikwa kwa lugha ya Kiingereza, gazeti linaloongoza pia hapa nchini Tanzania. Tukianza na gazeti la Thecitizen, story kubwa inasema government delays oil gas drilling by 2 years. Ukitaka kupata story hiyo kwa undani, pata nakala ya gazeti la Thecitizen upate story hiyo kwa undani zaidi. Story nyingine kwenye gazeti la Thecitizen inasema Lissu in new quest for rights. Ukitaka kujua ni kwa nini, pata nakala ya gazeti la Thecitizen. Lakini story ya tatu kwenye gazeti la Thecitizen inasema CJ in player bargaining tip to judges. Pata nakala ya gazeti la Thecitizen ili upate story hiyo kwa undani zaidi. Lakini story nyingine kwenye gazeti la Thecitizen kama inavyoonekana ukurasa wa mbele hapa inasema relief for farmers as price of fertilizer fall. Pata nakala ya gazeti la Thecitizen pate story hizo kwa undani zaidi. Tukiachana na gazeti la Thecitizen twende kwenye gazeti la michezo na gazeti pendwa, gazeti la Mwanaspoti kama linavyoonekana likiwa linavutia kabisa. Gazeti la Mwanaspoti picha kubwa ikiwa inamuonesha mchezaji wa Yanga hapa. Story kubwa inasema picha la Yanga polisi, Molinga arejesha shangwe, Nchimbi apiga hat-trick, Zahera simu kama zote. Pata nakala ya gazeti la Mwanaspoti ili upate story hiyo kwa undani zaidi na ujue ni kwa nini Zahera simu kama zote. Lakini story nyingine kwenye gazeti la Mwanaspoti inasema hatari viwanjani. Ukitaka kujua ni hatari gani, pata nakala ya gazeti la Mwanaspoti ili ujue hiyo hatari iliyopo viwanjani. Lakini story nyingine pia kwenye gazeti la Mwanaspoti ikiwa na mchezaji wa Simba Meddie Kagere inasema siri rekodi ya Kagere ni hii, mvua ya mtibulia Aussems. Ukitaka kujua kuhusu story hiyo na mvua kwa nini imemtibulia Aussems, pata nakala ya gazeti la Mwanaspoti ili upate story hiyo kwa undani zaidi. Lakini kuna picha ya nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Samatta, na chini ikiwa imeandikwa Samatta amzungumzia Van Dijk, vita ya Koulibaly UEFA. Ukitaka kujua ni kwa nini Samatta amzungumzia Van Dijk, pata nakala ya gazeti la Mwanaspoti upate story hiyo kwa undani zaidi. Na mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho wa MCL Magazetini. Nikutakia asubuhi njema. Jina langu mimi ni Johnson Jozi, lakini usiache kupita kwenye meza za magazeti na upate nakala ya magazeti yetu yote matatu, Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Vile vile usiache kutembelea katika tovuti za magazeti haya, yani Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Nikutakia asubuhi njema. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment na kutazama vipindi vinavyoendelea ndani ya MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.